Unapata alama tatu ambazo ulisema jana kwamba kama ukizikosa alama tatu basi upate angalau alama moja.
Naam.
Pengine nini ambacho kimepelekea hii leo mmepata alama zote tatu badala ya kile ambacho umesema kama mkizikosa basi mpate moja?
Ligi ni ya alama tatu ama moja inakuweka vizuri katika mwendelezo wa ligi, na tulikuwa tunazihitaji kutokana na michezo miwili tulipoteza, mchezo mmoja tulipoteza nyumbani, mwingine tulipoteza ugenini Kigoma. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa alama tatu, lakini tukizingatia tunacheza na timu ya aina gani, kwa maana Yanga, lakini ukimfunga Yanga unapata alama tatu kama timu zingine. Lakini haikuwa rahisi kumfunga Yanga kama ulivyoona, wachezaji wametumia nguvu na busara zaidi kucheza na timu kama Yanga ambayo kuwa unaona ina wachezaji wanaweza kumaliza mechi. Kwa hiyo kikubwa niliwaambia wacheze vizuri kwa nidhamu na kuweza kutofanya makosa makubwa angeweza kutugharimu.
Homework yako ulifanyia hasa eneo lipi ambalo leo kwa kiasi kikubwa umeweza kuwadhibiti Young Africans?
Mechi zipo tofauti. Mechi zipo tofauti. Zile mechi zingine tulizofungwa tulifanya homework, lakini zikawa zimepita, tukafanya homework na Yanga, kwa maana Yanga wako vizuri katika maeneo yote. Kusema ukweli, ukiangalia wing back zao, midfield, wote wanashambulia. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa na tahadhari kubwa katika kila eneo. Kusema ukweli, sikusema eneo moja, kwa maana watu hao wa mbele wanapata mipira kutoka kwa wing back, midfield, ndio mipira inakuwa ya hatari zaidi. Lakini niliwaambia wachezaji wangu wawe na uvumilivu katika kupambana katika hilo. Kama huna uvumilivu unaweza ukaachia na ukaruhusu mechi kupoteza.
Kipindi cha pili ni kama kasi yenu iliongezeka zaidi, ikiwa kipindi cha kwanza mlimaliza kwa sare. Pengine ulikwenda kuzungumza nini na wachezaji wako vyumbani?
Kama ulizingatia, walirudi wachezaji wale wale, na niliwaambia waendelee kuwa na utulivu, kwa maana wavumilie. Pindi nitakapoona wameishia nitafanya mabadiliko kama vile mabadiliko nilivyoyafanya kutokana na wale ambao kuwa wamefanya kazi wameishia pale, basi wengine wamechukua vijiti na kuendeleza kile ambacho kwa wenzao wameanza. Kwa hiyo yote na yote, kusema ukweli, discipline ndio imefanya kupata hizi alama tatu. Kama una discipline na uvumilivu huwezi kupata matokeo katika mechi kama hii. Unacheza na timu kama Yanga yenye wachezaji ambao kuwa wako wa kila aina, wanacheza katika kila mechi na wanaweza kaamua mechi yoyote. Kwa hiyo uvumilivu na discipline ndio itakufanya upate matokeo kwenye mechi kama hizi kubwa.
Kati ya mabadiliko ambayo watu wengi walikuwa kama wameshangaa kuyafanya ni mabadiliko ya Never Tigere pamoja na Hamdun ambao waliona kama timu kama pia inacheza vizuri wao wakiwepo ndani na mkaanza kusawazisha bao, lakini baada ya mabadiliko yale mambo mengine pia yakaendelea na mkapata bao la pili, ukawa kama umewajibu. Pengine nini ambacho ulikuwa umekiona, kwa sababu wakati wanatoka wengi wao walikuwa wanaonekana kama hawajafurahishwa na mabadiliko ambayo umefanya, kwa sababu walionekana kama wanacheza vizuri.
Unajua kuna coach na kuna watazamaji. Kwa hivyo vitu vinaenda sawa sawa. Mtazamaji anataka kile anachokiona aendelee kukiona, lakini coach mimi naenda kiufundi zaidi. Najua kabisa mchezaji wangu nimemtrain hapa, kaishia kile ambacho kwa nimemwagiza, na ninaangalia game plan inakwendaje, kuangalia plan B. Kwa maana ukipata matokeo mbele ya Yanga huwezi ukawa unacheza tu hivyo hivyo. Unaingiza watu na uandaa, na wale watu sio kama nimewaweka tu pale. Nilijua kikitokea hichi nitafanya hiki na kikitokea hiki nitafanya hiki. Kama ikitokea tumekosa basi tumekosa. Kwa hiyo kile nilichokifanya wale niliwaweka kwa ajili ya hicho kwamba tukipata hawa wataingia kwenda kushikilia kile ambacho kwa tumekipata. Nasema tena, yani mashabiki wao ni furaha tu na kuangalia vitu vizuri, lakini kiufundi huwezi ukabishana nao, na wao wanatakiwa wawe na subira. Mwalimu anafanya nini? Kwa mfano unapofanya sub kama ile, wao wanakuja wanalalamika, lakini hajui yule. Hao wanaweza kwambia toa huyo, wewe ukao usimtoe. Akafanya vizuri akamshangilia huyo huyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa vinaendana na sisi makocha tunavivumilia kama kazi yetu ya coaching, basi tunaenda navyo sawa, kwa sababu wao ni mashabiki.
Kocha, licha ya kushinda goli 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club, kiufundi sasa kulikuwa kuna ugumu wowote kucheza nao na kuweza kupata matokeo haya?
Ugumu kusema kweli lazima ulikuwepo. Tulikuwa tunajua tunacheza timu ya aina gani, timu yenye mwendelezo mzuri, timu yenye ushindani, timu inayoshiriki mashindano ya kimataifa na wanacheza bila wasiwasi wowote. Ni ngumu kusema kweli, si tumetoka kufungwa afu unakuja unacheza na Yanga. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo mkubwa hali hiyo, na niliwaambia wachezaji wangu wawe watulivu na bila kufanya makosa ya hatari. Ukifanya makosa 10 wanaweza kukuhukumu matatizo 10. Kwa hiyo vile ambavyo kwa nimeelekeza, nashukuru Mwenyezi Mungu amefanya kosa moja lile na limekuwa goli, na kama ukifanya mengine wangeweza kufunga, lakini Mwenyezi Mungu amejalia makosa kusema kweli tulipunguza, na tunaomba Mwenyezi Mungu katika mechi nyingine tuwe tunacheza kama hivi ili tuweze kupata matokeo na kuwa na mwendelezo mzuri.
Sawa, mwishoni kabisa kwenye dakika 15 ama 20 za mwisho Tempa ya mchezo ilikuwa juu sana kwa hadi imeingia hadi kwenye mabenchi ya ufundi, benchi lako na benchi la upande wa pili la Young Africans.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kwa namna gani kwanza tukio kama lile likitokea, mwalimu, unaweza kutuliza tempa ya wachezaji wako pamoja na benchi lako, lakini pia kuna wakati pia unajikuta na wewe umeingia kwenye hiyo tempa
Kwanza kubwa lazima uangalie wachezaji wako, lakini ukiangalia situation kama ile, angalia technical area. Mtu anaweza katoka kule akaja huku, nani alokuja kufanya fujo?
aliyetoka kwake kuja kumezia.
Kaja kufanya fujo huku. Kwa hiyo unaangalia wachezaji wako unawatuliza vipi, lakini yeye ndo katoka kule kuja mpaka huku, sio technical area yake. Kwa nini kafanya yule Aucho? Kwa nini kaenda kapiga pale? Kaokota mpira lakini kampiga mtu. Vitu ambavyo kwa ni vidogo vidogo, na mchezaji mkubwa kama yule si vizuri kufanya vitu kama hivyo, na havitakiwi tuviongelee kwa yeye kama yeye level ya kwake. Kwa hiyo imetokea, alikuwa na shauku kupata matokeo, labda alikuwa na tempa kubwa, lakini tuliwazuia wachezaji na kuwa na madhara yote. Swala likaisha pale pale, sio vita mpira. Kwa hiyo mchezaji unatakiwa ujicontrol mwenyewe, na kama unaweza kukontroliwa basi unatakiwa uwe na utulivu wa hali ya juu. Kufungwa sio mwisho wa maisha. Najua hawapendi kufungwa, lakini ukianzisha vitu vidogo vidogo kama vile vinaweza vikakushusha na unaweza ukaadhibiwa. Kwa hiyo ukaipa matatizo timu yako, na mpira mkubwa watu wameona inaonyeshwa, ni vitu ambavyo kuwa vya kuviacha kusema kweli kwa level ya wachezaji wa ligi kuu kama hii inayoendelea.
Okay, hongera sana mwalimu.
Asante, nashukuru.